Hii ni Bugoma TV. Habari. Habari.
Takriban hekta 496,000 hupotea kila mwaka kwa kukatwa miti ili uweze kupatikana mkaa au kuni. Matokeo yake tunazalisha jangwa. Matokeo yake vile viumbe hai vinavyoishi kwenye miti vinakufa. Sisi tunategemea miti, lakini kuna viumbe vingine navyo vinategemea miti. Lakini ile miti inazalisha hewa ya oksijeni. Kuja athari za kiuchumi. Kwanza, mama huyu au baba huyu anatumia muda mwingi kupika badala ya kutumia muda mchache kufanya shughuli za kiuchumi. Kwa mfano, kipindi cha mvua kuni huwa zinakuwa kazi kuwaka, si ndio jamani? Au mkaa unatumia muda mrefu sana kuchochea. Kwa wiki unatumia takriban masaa 7 kwa kutumia nishati isiyo salama, yaani nishati chafu, yaani kuni au mkaa kwa wiki. Ukitumia nishati salama, nishati safi, kwa wiki unatumia takriban saa 1.5 kupika. Sasa unaona ule muda kama masaa 5 yale kwa wiki umeyapoteza, ambao ungeweza kufanyia shughuli zingine. Juzi mwezi wa 6, ofisi ya makamu wa rais ilitoa cheki ya bilioni 50 kwa halmashauri ya Tanganyika kwa biashara ya kaboni. Kwa kutumia tu nishati iliyo safi, unaweza ukaingia kwenye biashara ya kaboni ukaongeza uchumi, kwa sababu tayari umepunguza uzalishaji wa ile hewa joto angani. Lakini utapata na ule muda wa kufanya shughuli za uzalishaji mali. Kama ni mama na mama lishe, unapika chakula kimewahi kuiva. Kama ni baba lishe, kimewahi kuiva. Kama ni bodaboda, umewahi kumaliza, unaenda kufanya shughuli zako. Athari za kiafya. Ndugu zangu Wanakatavi, takribani watu 33,000 Tanzania wanapoteza maisha kwa sababu ya matatizo ya walioyapata ya mfumo wa upumuaji unaotokana na kutumia nishati isiyo salama. Ni wachache hao? Ni wengi. Takriban watu 33. Ukitumia kuni na mkaa, una uwezekano wa kupata pumu, wa kupata saratani ya mapafu, wa kuharibika kwa mimba, lakini pia mgongo. Sema tutumie nishati safi ya kupikia, yote haya yanaondoka. Mazingira yetu yatakuwa salama, uchumi wetu utakuwa, lakini vile vile afya zetu zitakuwa salama, jamii itakuwa salama, lakini vile vile elimu yetu itapanda. Mheshimiwa Rais amekuja na agenda hii ya nishati safi ya kupikia, ambayo hasa kwanza inamlenga kumkomboa mwanamke wa Kitanzania. Tunawaambia Wanakatavi, zile taasisi zinazohudumia watu zaidi ya 100 ambazo bado wanatumia kuni na mkaa waache. Swala hili sio hiari kwenye taasisi. Mheshimiwa Rais alishatoa maelekezo ifikapo tarehe 30 mwezi wa 8 taasisi zote zinazolisha watu zaidi ya 100 zitumie nishati safi. Sasa wale ambao hawajatekeleza hili agizo ni uvunjifu wa maelekezo ya viongozi. Tunasema tumtue mama kuni kichwani. Wanakatavi, mko tayari kumtua mama kuni kichwani?
Ikumbuke kuwa ajenda hii ni Ajenda ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ni kinara katika kuhakikisha utekelezaji na matumizi ya nishati safi ya kupikia unafanikiwa kwa bara la Afrika. Hivyo mafunzo haya yanaunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais za kufikia malengo ya utekelezaji wa ajenda hii kwa Tanzania na Afrika kwa ujumla. Ndugu washiriki, wizara yetu ni moja kati ya wizara zinazochagiza matumizi ya nishati safi katika jamii. Hii ni kutokana na kwamba sekta ya nishati inachangia kwa asilimia kubwa katika ukuaji wa uchumi nchini, ambapo asilimia 72.5 ya nishati hutumika majumbani kwa shughuli mbalimbali ikiwemo kupika na shughuli nyinginezo. Watumiaji wakubwa wakiwa ni wanawake na wasichana. Hivyo tutaendelea kushirikiana na Ofisi ya Makamu wa Rais na wadau wengine kuhakikisha jamii inatumia nishati safi ili kupunguza uchafuzi wa hewa, kulinda afya za watumiaji.
Mitungi kwenye mikesha ya Mwenge, na sasa hivi kwa maana ya mpango wa mkoa, wakati wa maadhimisho ya wiki ya Mwanakatavi, kila mwaka mkoa wa Katavi tunaadhimisha wiki ya Mwanakatavi ambao tulianza mwaka 2022 na mwaka 2024 itakuwa ni awamu ya tatu. Pia tutafanya kongamano ambapo napo tutagawa mitungi ya gesi.
Naitwa Fortunata Kabeja, mwenyekiti wa UWT mkoa wa Katavi, mwenyekiti wa wanawake mkoa wa Katavi. Tumepokea kwa furaha kubwa kabisa kongamano hili, kwani zote hizi ni jitihada za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika kumkomboa mwanamke, kumtua nini kuni kichwani. Mimi niseme athari za nishati sio safi ni athari zake ni pana, lakini baada ya mafunzo haya tunaelekea sasa kutenda vizuri na kufanya vizuri na kumtendea haki mwanamke. Tunasema kwamba tumepata elimu ya kutosha na tumepata uwakilishi wa makundi mbalimbali ambao watapeleka utaalamu huu na elimu hii katika maeneo yao walikotoka.
Tia changamoto nyingi ambazo tumezitumia kuhusu nishati chafu iliyopita hiyo. Tumepata hasa vikohozi, kuwa macho mekundu, bado umri haujafika kuwa macho mekundu, ni kwa ajili ya kupuliza zile mioto. Kwa hiyo hizo ni changamoto mojawapo. Tunaenda kunufaika na hili zoezi, tutaepukana na mambo mengi ambayo ni kama hivyo kutumia nishati chafu.
Maana tuko wengi ambao hatuna hata uwezo wa kufanya kazi ngumu ya aina yoyote. Kwa hiyo juu ya hili hapa, mimi ningeomba kwamba serikali tuangalie pamoja na yote, ili na sisi tuweze kuangaliwa kama watu wenye uwezo wa chini.
Hii ni Bugoma TV. Habari.